Mzuri. Bana, nimefika jiji la Mwanza, na unapozungumzia Mwanza, hii sanamu ya samaki hapa ambayo inatoa maji ni kielelezo kikubwa sana cha jiji la Mwanza. Masud Kipanya na kuleta hapa kwa ajili ya kukuonyesha miradi ambayo inatekelezwa au imetekelezwa katika jiji la Mwanza. Naendelea kuikagua miradi ambayo inatekelezwa ya kuendeleza miji ya kimkakati. Jiji la Mwanza ni moja kati ya miji hiyo au majiji hayo. Mtu wa kwanza ambaye nakwenda kukuunganisha naye ni mratibu wa miradi hii tuweze kujua Mwanza amepata nini na nini, barabara, vituo vya mabasi au pamoja na dampo vile vile. Huyu hapa mratibu, twende tumsikilize.
Kwa jiji la Mwanza, yani tuna sehemu kubwa ni dampo, lakini vile vile na upande wa barabara. Kwa hiyo kuna barabara ambazo tumezijenga kwa kiwango cha lami, lakini pia tumeimprove sehemu ambazo zilikuwa zinaonekana korofi mjini. Kwa hivyo tumejenga barabara kama 7 kwa kiwango cha lami.
Ambazo ni zina urefu wa kilomita ngapi kwa ujumla?
Jumla tuna kilomita 4.6 na barabara hizi tutatembea mjini mtaziona. Kwa kiwango kikubwa ni kwamba zimepunguza usumbufu na zinafanya kwanza, zinaongeza thamani ya maeneo kwa sababu movement inakuwa rahisi. Kwa hiyo hata wenye biashara ni kama tumewaboreshia tena maeneo yao ya kufanyia biashara.
Kule kwenye manispaa ya Ilemela nimeona wana 12.1. Nyinyi mna 4. Ni kwa nini? Au kwa sababu tayari kidogo barabara zilikuwa nzuri?
Yaani hii ni kwa ajili ya fezi hii, lakini kabla ya hapo kuna barabara nyingine zilishatengenezwa. Lakini vile vile ni kwamba kabla wakati mradi huu unaanza kutekelezwa tulikuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tunapoanza kutekeleza ni kwamba kuna barabara zilikuwa zinatengenezwa upande wa Ilemela kama sehemu ya jiji na nyingine zilikuwa zinatengenezwa upande huu wa jiji. Kwa hiyo hizi ni kwa kipindi hiki, kwa fezi hii, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tukitaka kujumlisha nani tunaingiza pamoja na, kwa sababu Ilemela wameingia ikiwa kama pati ya halmashauri ya jiji la Mwanza.
Okay. Bana, hapa ni sehemu gani?
Hapa ni barabara ya Sukuma, mtaa wa Rufiji.
Latifa, umekaa maeneo haya wakati barabara hii haijajengwa?
Ndiyo, napaelewa vizuri sana.
Unapajua vizuri. Mmekula sana vumbi nyinyi. Maisha yalikuwaje kabla?
Maisha ya kwanza ilikuwa ni hatari tu, barabara ni mbaya, vumbi, yaani hata kufanya usafi ndani ya nyumba unakuwa kama hujafanya.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza, anatuangalia hivi sasa, anaweza akadhani labda hiyo ni miaka ya 60, miaka ya 50. Hii unazungumzia mwaka gani vumbi hili?
Ili vumbi limeisha mwaka 2017.
Juzi tu hapo.
Juzi juzi tu hapo.
Kwa hiyo nyuma ya 17 ilikuwa vumbi mwanzo mwisho.
Ilikuwa vumbi Mwanza yote, barabara zote, hata hizo huko. Kama hiyo ni barabara muhimu sana ya kwenda hospitali ya mkoa.
Wakati ule wa vumbi, nyinyi kichwani kilikuwa kinaendelea nini kama wananchi? Sitaki uzungumze kama kiongozi. Ndio mlikuwa ndo kawaida, yani kwamba ndivyo ilivyo, mlishazoea.
Tulishazoea tuona ndivyo ilivyo, maana wakija wanaomba kula, tutatengeneza barabara, hazitengenezwi. Tutatengeneza barabara, hazitengenezwi.
Nini kimeleta mabadiliko haya?
Mabadiliko haya yamekuja baada ya kuingia Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na uongo.
Yeye alifanya nini cha ajabu?
Hakufanya maajabu ndio haya, sio cha ajabu. Yaani kumbe kila kitu kinawezekana. Sio tunajua hakuna kinachowezekana. Maana wakija miaka 5 ikiisha wanaomba 5 hakuna kitu.
Unaamini kulikuwa kuna hela za kufanya haya zilikuwa hazitumiki au hakukuwa na hela kabisa?
Hela zilikuwepo.
Zilikuwa zinakwenda wapi?
Sasa hapo sijui.
Magufuli anakuangalia hapa, unamwambia nini
Magufuli, namshukuru sana, naombea kaze buti. Tutampa tano tena.
kwa haya anayoyafanya?
Kwa haya anayofanya aendelee kufanya zaidi.
Kwa muundo huu wa maendeleo yetu ya nchi yetu naifurahia sana. Wakati napanga ofisi hapa palikuwa na vumbi, lakini kwa leo hii hali inaonekana ni shwari sana, ambayo inatutia moyo. Hakuna dosari, angalia barabara ni safi, uchafu hakuna, sehemu zote ukiangalia kona zote hamna. Watu wanatembea wako wazuri, wanaona nchi yao iko vizuri sana.
Ukimwona kibaka anafanya uhalifu kwenye taa.
Ya, hiyo ni lazima akamatwe kwa sababu ni maendeleo yetu ya nchi.
Hata walinzi wangu wakiwepo maeneo yale, mtu hawezi kufanya uhalifu, lazima wachukuliwe. Upo hapo?
Nipo. Asante sana. Bana, nimemalizana na mzee. Usafi anasema unaona tanoma kufanya uharibifu wa barabara kwa maana ya kutupa uchafu. Unaangalia kushoto kule inabidi uokote ukatafuta sehemu ya kutupa. Nikiwa katika mtaa huu wa Rufiji, nimepatia Clement eh? Mtaa huu wa Rufiji nimepita pia katika ofisi ya mshikaji wangu Clement, ni fundi wa nguo, sio fundi cherehani, sababu yeye atengenezi cherehani, yeye atengeneza nguo. Clement huyu hapa. Mambo vipi Clement?
Aisee, safi.
Clement, ofisi yako imekuwepo hapa tangu wakati wa vumbi,
Tokea enzi za vumbi mpaka sasa hivi lami.
wakati inaitwa Vumbi Street. Sasa kwa kazi yako ya kushona nguo na vumbi hili, hizi nguo zilikuwa zinakuwaje?
Ilikuwa ni vumbi tupu. Ilikuwa ni shida.
Na wakati iko vumbi ni kwamba ulikuwa unadhani kwamba una haki ya kupata barabara ya lami au ulikuwa hiyo vumbi ndio yenyewe?
Unajua vumbi ilikuwepo muda mrefu. Na mimi nimehamia hapa kukiwa kuna vumbi. Nikajua kwamba hii barabara hii ni vumbi tu.
Inaweza ukahisi kwamba kuna sababu za kisayansi za kwamba kwa nini vumbi linatakiwa liendelee kuwepo kwa ajili ya kukoleza mifumo ya kupumua na kila kitu, si ndio? Mchakato wa ujenzi ulipoanza ulishtuka, ulishangaa,
Nilishangaa. Lazima ushangae.
uliamini kama barabara zinakuja kujengwa? Uliwahi kuulizia kwamba hapa hapajengwe lami?
Sikuwahi kuulizia, ila nilishtuka tu baada ya kuona ujenzi unaanza. Ilinishtua kidogo.
Na hili vumbi ambalo nalizungumzia hapa ni kwamba hapajawahi kuwa na lami hapa.
Jawahi, ni muda mrefu sana sana.
Inawezekana tangu kuumbwa kwa dunia au kulishawahi kuwa na lami afu ikaharibika.
Kwa kweli ni kuumbwa kwa dunia.
Kwa sababu sehemu ikiwa na lami hata kama ikichoka utaona.
Utaiona tu hii haya mabaki ya lami iliyoisha, ila hapa tokea wanachimba hatukuona mabaki ya lami.
Mimi nimemalizana na fundi Clement huyu hapa anafanya kazi yake vizuri. Ukiangalia hii barabara kutoka kwenye barabara unakuja mtaro ambao ndio pia ndio njia ya watu kupita, alafu imewekwa zege inagusa moja kwa moja kwenye ukuta ambao nyumba inaanzia. Kwa maana yake ni kwamba vumbi sijui nini hivyo vitu hakuna. Burudani. Kuna maeneo mengine unaona hata Dar es Salaam upate vitu vya namna hii. Tanga, Mtwara, Arusha na maeneo mengine ambayo nimepita kwenye zile ziara zangu za kimkakati, nimepata kuona madampo ya kisasa. Lakini kwa madampo ambayo nimeyaona yanayotengenezwa kupitia miradi hii ambayo iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI na kutekelezwa na TARURA, madampo haya ni balaa. Unaweza kula hata chips ukiwa katika haya madampo. Hapa Mwanza pia wanatuonyesha dampo lao hapa na kuunganisha kwa mara nyingine tena na mratibu wa mradi ndugu yangu huyu huyu Danford.
Hapa ni dampo la Buhongwa, lakini sasa halitakuwa dampo, itakuwa ni kituo cha kudhibiti taka ngumu.
Kuna tofauti kati ya hicho kituo na neno dampo, si ndio?
Yes, kwa sababu dampo ni mahali unatupa tu, lakini hapa itakuwa ni kama kiwanda. Tutakuwa tunatupa takataka zinaletwa, zinasawazishwa, zinashindiliwa, and then tunaleta udongo, tunakuja tunafunika. Kwa hiyo hakutakuwa na, huwezi kuja kusikia harufu wala nzi, kwa sababu hizo hatua zote za usimamizi wa mazingira zinakuwa zimezingatiwa.
Taka zinapoletwa alafu zikisambazwa zinatakiwa ziwe na ujazo wa kama mita 1, 2, futi ngapi?
Walau kwa hatua ya kwanza tuna level tukiwa tumefikia hatua mita 1. Kwa hiyo pale zinasindiliwa, zinawekwa udongo. Sasa labda
Kwa hiyo zikishamwagwa zinasambazwa alafu zinakandamizwa sana.
ndio zinashindiliwa ili kuzifanya kwamba hata ule uzalishaji wa haya maji maji ya takataka ambayo tumejenga hiki nani pondi hii yawe machache. Labda niseme tu kwa kuanza kwamba mwanzoni, kwa sababu hii ni hatua ya utekelezaji wa mradi huu wa uboreshaji wa majiji kimkakati, yani ambayo inafanyika katika miji mikuu 7 hapa nchini na jiji la Mwanza ikiwa mojawapo.
Ndio.
Kwa hiyo kati ya miradi ambayo inatekelezwa kwa jiji la Mwanza ilikuwa ni pamoja na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, lakini vile vile udhibiti wa taka ngumu. Na tunaposema udhibiti wa taka ngumu, tumeanzia kwanza kwenye ukusanyaji na usafirishaji, lakini pia na Utupaji. Kama tunavyosema kwamba sasa hiki ndio kituo kitakuwa kwa ajili ya takataka zote zinazozalishwa katika manispaa ya Ilemela, lakini pia na katika halmashauri ya jiji la Mwanza zitakuwa zinaletwa kwenye hiki kituo. Lakini vile vile tumejenga uzio kuzunguka hapa ambao una kilomita 3.2. Tuna barabara ambayo ni ya kiwango cha zege, kuna mita 700 pale, lakini tuna barabara hii ambayo ya Moram kilomita 1.1.
Ile jumla
Kwa hiyo jumla tuna barabara za urefu wa kilomita 1.8 ndani ya hili eneo.
ile maabara ambayo unasema kwamba inatazama pia kiwango cha maji kuchafuka.
Naam.
Mnapobaini kwamba maji yamechafuka sana, nini kinafanyika?
Manake ni kwamba tutaangalia sasa huku prosesi zetu kwamba inawezekana kuna mahali ambapo either hizi membrane ambazo zinazuia nani leachate, pengine kuna leakage somewhere.
Oh, kwa hiyo maanake ulipotuambia kwamba hizi ponds ambazo zimetengenezwa zimewekwa pipes za kutoa maji yaje huku, maji ya sumu.
Yes.
Kwa hiyo ni maana hiyo mitambo mliokuwa nayo kule ni kuhakikisha kwamba je, haya maji yana hii sumu inaingia katika sehemu mifumo mingine ya maji, si ndio?
Katika maji ambayo yes. Kwa hiyo hiyo kama tutagundua kwamba kuna hizi zinaonyesha kwamba kuna uchafuzi mwingi, maanake lazima tu review tuone kwamba kuna mahali ambapo pengine hizi membrane ambazo tumeziweka,
Uoga wenu ni nini kama maji yanachafuka?
manake ni kwamba hapo chini kuna mto Nyashishi unapita, ni chanzo cha maji ambayo kinapeleka maji ziwani.
Ambapo ni chanzo kikubwa cha maji kwa ajili ya binadamu.
Kwa hiyo ili kuavoid kuepuka nani uchafuzi, ni lazima tuhakikishe kwamba kituo chetu hiki kiko salama na hakichafui mazingira.
Mi Mwanza nimemalizana nayo namna hii, nimekuzungusha maeneo kadhaa ambayo umeiona miradi ya uendelezaji miji kimkakati. Mwanza ni moja kati ya hayo maeneo. Umeshuhudia, umeona barabara, umeona eneo maalum kwa ajili ya kutupa taka ambazo zinafanyiwa utaratibu maalum kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri. Miradi hii sawa bana, naiacha kwako wewe Mtanzania ambaye imepita kwako. Una kazi moja kubwa sana ya kuhakikisha unaitunza. Hawa wazee wametutengenezea barabara na maeneo mbalimbali, lakini kazi yako kubwa, jukumu lako kubwa ni kuwa sehemu ya ulinzi. Tunza hizi barabara ili ziweze kutufaidisha kwa kadri siku zitakavyokuwa zinakwenda. Kweli kabisa nimeshangaa, au sio bana? Masud Kipanya kwa niaba ya timu yote ambayo imeshiriki kukuletea TAMISEMI ya wananchi na kuachia kazi moja kubwa sana wewe ambaye mradi umepita nyumbani kwako au katika eneo lako, unatakiwa uitunze miradi hii ili iweze kuendelea kudumu miaka na miaka. Masud Kipanya, bye bye.